Vipi?
Poa poa.
Karibu bro.
Asante sana. Niambie.
Freshi.
Semaje hapa?
Kwema hapa.
Huyu bwana jamaa ameenda wapi? Naona simuoni hapa.
Ah, ametoka kiasi tu jamaa.
Mm.
Ah. Kwa hivyo umesema umekuja kunitembelea leo?
Eh, mi leo nimeona je kutembelee leo.
Nashukuru mazee kwa kunitembelea. Alikuwa niko hapa tunafikiria kitu hapa yani.
Kitu gani hicho bro?
Unajua mazee, hii nyumba nimeachiwa urithi na baba.
Eh.
Sasa hao mabro mawili kila nikiwaambia kama watu wanataka tuize hii nyumba,
Mm.
oh, wanakataa. Hata sijui kama nitafanya nini sasa hivi. Maana kile nikiwaambia hawezi akaingiana pale mahali ambapo nataka mimi. Hata sijui kama utanishawishi vipi wala utaniambia mambo ipi ambayo utanaweza kuambia wao mabrada zangu ili tupate kuwa pamoja.
Sawa, nimekuelewa lakini sasa mimi nami acha nifikirie kidogo alafu nikujibu. Kwa maana sasa umeniita tayari leo, siwezi tatua tayari leo leo na unaniambia leo na jana tulikuwa sote na hukuniambia.
Sawa, pia itakuwa ni sawa pia ukiweka kama akili kama hiyo, pia itakuwa unaweza nipatia onyo ama ukanipatia neno zuri la kuwa brada zangu naweza kaa nao, alafu pia maneno naweza kaa sawa.
Mm. Mm.
Wakisema tuiuze, mimi niko tayari tuiuze.
Sawa, hakuna shida, tutaongea tu, maana bado niko hapa hapa, ilikuwa ni kujulia hali alafu nijue pia umeniitia nini, lakini hivyo ushaniambia.
Mm.
Ah, limeisha hilo.
Sawa.
Haya.
Okay, ni sawa kwa wazo lako, nimekusikia.
Mm.
Kwa hivyo tunaweza kesho naweza pata chance ya kurudi.
Yeah, kesho nitarudi, nitakupitia hapa hapa hivyo hivyo. Nitakuja kuangalia yani kifupi. Sasa mimi acha niende zangu.
Sawa, nashukuru bro.
Poa basi, usiku mwema.
Haya, sawa sawa. Yeah. Tapata mshawishi wapi? Tapata lakini.
Vipi kaka?
Poa poa. Karibu.
Nimetulia.
Karibu bro. Endeleaje lakini?
Mimi niko poa.
Sawa kama uko poa.
Nimeona panatoka mtu hapa kaka. Yule mtu wa mhitaji.
Ule ni rafiki yangu.
Rafiki yako kivipi wakati kutoka nizaliwe sijaona rafiki yako?
Ah, tunajua miguu bwana, kutembea unapata marafiki nawe.
Ah, sawa bro, kama rafiki yako.
Lakini kuna issue.
Zungumza na kusikiliza.
Unajua rafiki yangu nimekutana naye jana kule juu.
Mm.
Lakini nikamwambia, ah bwana, suje nisalimie tu kwa urafiki mpaka lini huku? Akaona basi leo basi afadhali afike hapa nisalimie. Ndo anatoka nao naingia. Kwa hivyo usikae na hofu yoyote.
Sawa, hakuna shida.
Sawa. Kwani bro Samuel ameenda wapi?
Ah, kaka Samuel ameenda kazini.
Toka asubuhi?
Eh, kwani ilikuwa hapa na issue gani hapa?
Tumsubiri yeye.
Sawa, hakuna shida.
Basi twende ndani brother. Kaangalie chochote ule mfanyikazi anaweza kuwa amepika. Dada wa kazi sijui amepika.
Wewe dada wa kazi. Dada wa kazi.
Yes.
Nataka chakula bwana sisi.
Chakula.
Asante.
Alafu mbona wewe huji ukakula?
Nimekula tayari.
Sasa inawezekana vipi huji ukakula? Heshima inawezekana kuweka chakula kwa meza unakula vizuri na wenzako. Basi njoo ule.
Achana naye bwana, mbona nataka kumlazimisha? Wewe umeshinda hapa.
Japokuwa sikushinda hapa, lakini chakula ni lazima kule na wenzako.
Yeye mtu amepika. Sasa inawezekanaje kama hajakula na yeye ndiye ambaye amepika?
Basi tuwaache kaje tu. Kurufishana bure hapa.
Wewe nawe kuna mambo mengi wewe. Kama unampenda sema,
Sijakwambia nampenda.
ila kuna nini?
Hakuna chochote.
Ah, basi mwache atakula.
Basi dada yangu, kama nimekosea basi nisamehe.
Acha makosa hapo wala.
Ndio. Vipi?
Poa.
Naweza kupokea bwana?
Awacha nikaeke ndani. Sasa mbona hata mlango hamfungi? Uko nje?
Acha bwana.
Starehe bro.
Poa vipi?
Poa.
Safi.
Karibu.
Haya, wacha ni nani hapa.
Maana kuna mtu ananisumbua hapa.
Nakusumbua na mimi?
Ah. No man.
Nimesikia ukisema huna mrembo.
Nani amekwambia hiyo?
Sababu unaongea.
Kwa nini kama wewe?
Eh. Basi tuyaache, maana tutakutana sasa hivi. Bro, nimekuja na kuona mnenu.
Vipi?
Sisi tuko poa.
Mko poa?
Tuko poa, sijui wewe ambapo umetoka.
Kazini pia kuko sawa. Vipi? Huyu sister amepika kweli leo?
Sisi tumekuja kupaka kamnyesho tu hapa.
Ah.
Amepika.
Saidi, muite huyo sister aje mara moja, niko na maongezi na yeye kidogo.
Wewe dawa ya kazi. Dawa ya kazi.
Si umfuate huko jikoni.
Ah, dawa unayo. Nakuona uko busy na
Shikamoo.
Marhaba. Jambo. Niko salama tu. Vipi, unaendeleaje na kazi?
Ah, kwema.
Kwema? Jamaa wakusumbui? Oh. Sawa. Anaendeleaje mtoto wangu?
Mtoto anaendelea vizuri.
Ah, sasa hivi muite aje.
Mtoto ndo huyu.
Oh. Mambo vipi? Uko poa? Sawa, mbona nipatie chakula? Nikuja kitambo sana sasa hivi.
Haya, sawa.
Haya. Nenda kwa auntie. Aka katoto ketu sasa hivi kamemzoea huyu dada wa kazi sana. Anaonekana na anakalia vizuri sana. Afadhali hivyo, maana yule ambaye alitoka huyu alikuwa moto. So ulikuwa unamuona?
Alafu kaka alikuwa na issue ambayo nataka nikupe.
Issue gani?
Kwani kaka, hii nyumba tafadhali watu waiuze, watu wagawanye pesa, kila mmoja ashike njia yake jamani. Sasa mtakaa hapa mpaka lini?
Haiwezekani hiyo. Japokuwa ni mdogo haiwezekani. Hapo uzi nyumba hapa vita. Sasa ukiuza hii nyumba utaishi wapi? Si utamaliza kuonga tu hizo pesa.
Nataka mkubwa wangu aniambie.
Ndio huyu. Nakwambia.
Maana watu wataishi hapa tu kila siku, watu wanaishi hapa tu. Sasa afadhali watu wauze hii nyumba, kila mmoja afanye shughuli yake.
Kwa hiyo Charles, hiyo ndio story ambayo ulikuwa unataka kuniambia.
Mimi ni hiyo story ambayo nilikuwa nataka nikwambie, afadhali sikae kwenye moyo wangu tu kila siku. Watu wakiuza hii nyumba, kila mmoja anapatiwa pesa yake, kila mmoja anafanya mashughuli yake.
Sasa kwa mfano tuuze hii nyumba, utaenda kukaa wapi? Ha?
Ama mimi niko na wazi. Shida yake ni pesa huyu. Tumchangie pesa tumpe, ahame humu ndani, sisi wawili. Akapambana huko nje.
Huyu atarudi kesho, huyu aseme mimi niko na shida huyu. Kwani unamjua vizuri huyu?
Basi natulie.
Wewe sikia bro, hapa hapauzi nyumba. Kama wewe tafuta pesa yako ununue nyumba alafu uuze, lakini sio hii. Hata afadhali kila mmoja atafute pesa anunue nyumba kwingine, utakuwa kuna urahisi wa kuiuza, lakini sasa hii haiuzwi.
Haiwezekani.
Si watu wamepewa URITHI, mbona nataka kuuzwa na nini?
Ndio, kwa hiyo ulikuwa unatamani baba na mama wafe alafu ndo uuze nyumba, si ndio? Sasa watoto wako utawaweka wapi?
Sijaoa. Mtoto gani?
Hata kama haujaoa, lakini si utaoa. Hiyo haiwezekani bro. Hapa hapauzwi nyumba hapa.
Haiwezekani.
Hapa hapauzwi nyumba.
Basi kaeni nini?
Ah.
Wewe si uende. Nifaa kasirika hapa. Nenda kalale.
Mtu mzima huyu, lakini huyu kumbe hana lolote huyu. Sasa unataka kuuza nyumba ili iweje?
Basi sikia akakunywa chai. Mambo mengine achana nayo.
Lakini unajua nini? Yule jamaa hata shule kwenyewe alishindwa kwa sababu ya huo utukutu. Na si unamuelewa sana ndugu yako.
Namuelewa.
Mimi ni mdogo wangu, lakini yaani alinishinda kabisa huyu. Yaani akipanga jambo lake lazima alifanikiwe.
Yule jamaa shida yake kuvuta bangi tu imemharibu sasa hivi.
Aweza kuwa kuna marafiki marafiki.
Hakosi hata hapo nje. Nimekuja kamuuliza yule rafiki alikuwa amekaa naye ni nani? Akasema rafiki yangu. Nikamwambia kutoka nizaliwe sijaona rafiki yako. Anasema yule rafiki yako kivipi?
Sawa.
Sasa ndio mwana kuzungumza mambo haya.
Basi wewe nenda ukalale, nitafanyia kazi. Watoto wa siku hizi hao. Yaani umeachiwa nyumba vizuri. Badala ya ujistiri wataka kuuza hiyo nyumba. Alafu na mimi kama mkubwa sitaki hii nyumba iuzwe, haitauzwa hii nyumba, itabaki hapa hapa. Labda mtu anioe.
Hata mlango umeacha wazi rafiki yangu.
Ah, si nimejua atakuja.
Jamaa ameenda kwake tayari.
Alafu bro, nikugombea kidogo. Mimi najua yule dada wa kazi. Nilikuwa namfokea jana maka ya polisi. Anasema kama unataka sema, sijui uko naye au vipi.
Habari za Charles achana nazo kaka. Achana nazo kabisa.
Anasema oka kama ni mdogo wako sema.
Sasa ni nani ambaye ameleta suruali yake hapa? Mambo ya kukuona hapa kwenye kitanda changu mimi siyataki. Watu wanasema wauze nyumba wao hawajielewi. Waache akae hivi. Rafiki yangu. Hello.
Hello bro,
Niambie.
vipi?
Freshi.
Vipi kuhusu ile mpango yako umeacha ama bado unaendelea?
Mazee anang'ang'ania hiyo neno hilo, lakini mabradani wananisumbua akili. Lakini kama umepata mtu wa hivyo, mazee, hebu niambie.
Mi niko na wazo sasa.
Hebu niambie wazo gani?
Niko na dawa, kesho uje kwangu uweke kwenye kinywaji wafe ili upate kuuza hiyo nyumba.
Sasa la kufanya, hebu tuambie tukutane wapi nipatie hiyo dawa.
Wewe njoo kwangu, si kwangu unapajua wewe.
Napajua.
Haya, fika basi siku yoyote ukija, mimi niko hapo, ila usije bila kuniarifu.
Mimi naingia leo huko, wale jamaa nataka kwanza wadedi wote wao. Hii nyumba mimi sitakaa nayo, mimi na kazi yangu ni kuichukua tu na kuiuza.
Njoo kesho asubuhi basi.
Sawa, hata naona hiyo kesho asubuhi ni mbali, lakini acha nivumilie tu kesho asubuhi.
Sahii ni usiku bro, usije sahii ni usiku, lakini kesho asubuhi nifikie.
Fresh baridi mwanangu, yaani nakuaminia hizo tu yani, au sio?
Eh, hapo basi.
Fresh. Wamesikia. Ah, wananiamini. Mimi ni mtu mmoja lakini hawaniwezi. Lakini nijiendeleze na malazi yangu. Nani? Uko nani?
Nafungua bwana, kuna swali. Bro. Swali yako umepeleka wapi?
Leo jana umekuja kujituliza hapo kwenye kitanda changu alafu unaniambia suruali yako umepeleka wapi? Sasa ulikuwa umekuja kufuata nini huko? Beba mzoga wako huu.
Alafu bro, ndio kwa akili sasa hivi. Japokuwa ni ndogo lakini ustahili kuifanya hivi.
Aweza kipiga deki mwanangu, beba uondoke na usirudi huko. Sasa unafanya maneno gani?
Oya bro, oya bro, tazingwana humu ndani.
Hii nyumba itauza mimi, mpende msipende.
Na mwanangu, alafu nishasikia kila kitu ulikuwa unaongea.
Sawa, fungua mlango utoke.
Kwa hivyo huwezi kutufanya chochote. Jeshi la mtu mbili unajua.
Fungua mlango utoke kwanza.
Alafu mwanangu,
Afuna kana kitu changu hapa mimi. Letee unoko hapa. Nitaiuza mpende msipende.
Rafiki. Wenyewe.
Karibu karibu.
Ah.
Nakuja bana, nakuja. Vipi?
Poa poa, niambie lakini.
Fresh sana ndo sasa umekuja sasa.
Nimeingia mimi.
Ah, fresh usiwaze. Mimi dawa sasa sio umefuata ule mzigo.
Nifuata ule mzigo mimi.
Ule mzigo mimi acha sasa nikakuchukulie, nilikuwa nimetengeneza. Sasa acha nikakuchukulie na kuletea. Sasa hivi tu niko hapo nyuma nakuletea mzigo, sawa?
Fanya hivyo.
Sawa sawa.
Utoweka wapi?
Sasa rafiki yangu, mzigo ndio tumemaliza. Tumemaliza. Si hapo sawa?
Hapo sawa.
Sasa unaweka tu kiasi kidogo pale kwenye kinywaji nini, alafu akija atajichanganya tu wenyewe, utazama mazima, ukishazama utafanya mambo yako tu kama kawaida.
Nakuaminia. Sasa hiyo mchongo utakuwa sote wawili mwanangu, usijali.
Sawa sawa, bora wewe ukishauza ile nyumba usinisahau kwa kitu bana.
Nitakusahau vipi?
Sawa basi, haina noma basi. Fresh fresh.
Fresh fresh Pamoja.
Pamoja sana.
Umetoka wapi wewe? Asubuhi asubuhi.
Kwani umeenda maskani huko kiasi?
Tena wewe utasikia wewe.
Kwani nimekosea nini mimi?
Sasa asubuhi hii ulikuwa umeenda wapi?
Vile ambavyo mmesema niacheni, niacheni tu.
Kwa hiyo sasa hivi tukuache tusikufuatilie kabisa?
Sasa mtakuwa mnaniuliza kila siku, mnaniuliza kila siku.
Basi sawa, hamna shida.
Dada hujapika?
Sikuwa muulizo joa. Nenda jikoni ukakodi chakula. Jikoni kuna kiburi hapo umefika.
Hebu tuletee chai, nataka kwenda kazini. Haraka haraka basi. Sijaribie kazi.
Asikuharikishe kama bibi yako.
Huyu jamaa anaweza kuwa tayari ashakula.
Ako wapi mwenyewe?
Charles! Charles!
Naam.
Hebu njoo.
Mimi sitaki kusumbuliwa.
Hebu njoo kule bwana. Mmoja kama mama kujificha ficha nini? Oh. Chai yako iko wapi sasa? Mmoja chukua kimoja, mimi sina.
Akunyweni chai.
Kwani wamekula wapi huko?
Eh.
Mimi kunyweni chai, mimi nimetosheka na chai. Nimekunywa huko ambapo nimetoka.
Mwasi mwelewe.
Achana naye huyu. Tunywe chai.
Alafu hapo nakuongea sana wewe.
Achana naye, achana naye. Usikosane bure. Achana naye.
Eh. Ah, kaka. Ah, kaka.
Imekuwaje kaka?
Ah! Kaka wale tunakufa. Ah.
We dada, hebu njoo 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 mara moja, njoo mara moja.
Ulete maziwa nakufa si.
Njoo njoo mara moja, njoo.
Ah, ah, ah.
Imekuwaje kwani hii chai imekuwaje?
Yaani siku hizi tunawekea sumu kwenye chai.
Hii chai tu nimepika hii
Imekuwaje mbona?
Ah, ah.
chai
Ah, we dada we, we dada we. Ah,
Umefanya nini?
Ama siku hizi
utalipa kwa hili, utalipa kwa hili.
Umefanya nini bwana?
Ah, tumbo, tumbo, ah, tumbo, ah, ah, tumbo, ah, tumbo, nakufa jamani. Ah, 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 ah,
Wewe, oya, oya sikiza.
nakufa.
Wewe umalizike wewe ama? Au nimeupata. Nacheza na mimi. Ha. Mimi ndo baba lao. Alafu wewe dada, sikiza kimya. Huyu si lazima nimuongeze huyu. Alafu dada wa chai, umefanya vizuri, uko na wewe. Alafu nyongo zako. Hello? Ah, nimewamaliza mimi bro. Au sio? Kujeni basi mwabebe mwapeleke huku, mimi nimewaka huko store, lakini wabebeni, mtakufika hapa mtawabeba mkatupe huko kwenye mto huko. Sawa sawa.
Kweli. Ah. Karibu. Ah, rafiki yangu huyo.
Ah, yangu.
Vipi?
Vipi?
Poa poa, nimemaliza mimi.
Umemaliza?
Eh, karibu kae.
Masomo malizana nao kabisa.
Nimemalizana nao.
Oh.
Mungu wangu. Sasa mbona umemuua bro?
Achana naye, mimi nilikuwa nataka tupate huu URITHI hapa. Huyo alijifanya sana bingwa.
Oh, safi sana.
Sasa naye adabu yake ndio hii.
Kwa hiyo amekufa huyo.
Huyo shamalizana naye tayari.
Da.
Ah, hana chake huyo. Basi tumtoe hapa mama.
Haina noma mwana.
Tumtoe basi.
Chini ya ulinzi. URITHI nyumba kitu gani? Oh, nasikia? Kuanzia leo hii nyumba ni ya kwangu na wewe ni mke wangu. Mnakubali ama ukubali? Ukikataa nikuue.
Nimekubali.
Ha? Ha?
Nimekubali.
Haya, twende ndani.